Twawasifia hongereni Firdausi, mwajifanyia mazuri yaso na kiasi, twawaombea na sisi kwa Mola mkwasi, yote kuingia ndani ya Janna Firdausi.
Mwajifanyia mazuri tunawasifia,
Mwasaidia wote wanaohitajia,
kwa njemani ya misaada munaitoa,
mwatarajia malipo kwa Mola jalia.
nasi pamoja
Hongera tunawapatia, usi huu kushikilia.
twawaambia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, leo tumeweza kukamilisha jengo la msikiti hapa kwa Mdolwa, jengo ambalo lilikuwa tunakwenda mbio kweli kweli, na jitihada zote hizi ni kutokana na malezi yaliyokuwa thabiti kutoka kwa Mheshimiwa Mufti. Sisi ni vijana wake, ametulea, ametufundisha maadili, ametusomesha na hatimaye kutuingiza katika mambo ya kheri. Tunamshukuru sana na Allah Mwenyezi Mungu amhifadhi na tuhifadhi na sisi na tuweze kuendelea kusimamia Uislamu katika sehemu mbalimbali katika mji wa Tanzania.
Tunatoa shukurani za pekee kwa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania kuweza kutupa heshima kubwa Jamiiyatul Firdaus Al-Khairia kuweza kujenga kitu hiki ambacho kiongozi mkuu wa kitaifa leo amefika na kuacha kazi zote kuja kuizindua nyumba hii ya Allah Tabaraka wa Taala. Heshima hii tutaienzi na itakuwa katika kumbukumbu zetu. Mara ya kwanza tulifika hapa kwa ajili ya kutia furaha katika nyoyo za watu, kuchimba kisima ambacho mpaka leo watu wanatumia maji yake, na hapo hapo ndipo tulipotoa ahadi ya kujenga nyumba hii, na Allah akatupa taufiki, tumeweza kuijenga na leo tumeikamilisha, macho yenu yanaona. Tunamshukuru Mheshimiwa Mufti kwa kutupa heshima hii, lakini pia ametupa heshima nyingine kubwa kabisa ya kujenga msikiti wa mkoa pale Dar es Salaam. Mheshimiwa Mufti, tunakushukuru sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tulitaka wewe ndio useme na wala sisi tusiwe na maneno mengi, lakini akifika mkubwa mahala kisha akaachiwa bila kuambiwa, inakuwa ni majuto baada ya kuondoka kwake, kwamba tulipata fursa kisha hatukuweza kuitumia vizuri. Kwanza nimshukuru kukushukuru wewe kwa kukubali mwaliko wetu huu na ukaacha shughuli zako za chama ukaja katika shughuli za serikali kuja kutunga mkono kutufungulia msikiti wetu huu wa hapa. Kwanza nikushukuru sana, Mwenyezi Mungu akujaze kheri. Lakini pia nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Magufuli kwa kukubali kwamba upite hapa na ufungue msikiti huu. Lau angekataa usingeliweza kupita. Kwa hiyo na yeye tunamwomba Mwenyezi Mungu amwondoshee kila balaa na makero yake na amzungushie kinga na hifadhi yake, yeye pamoja na wasaidizi wake wote.
Mheshimiwa Mufti, leo nimefurahi sana pia kuona nyumba yetu ya ibada ambayo imejengwa na taasisi yetu ya Firdaus, taasisi ambayo imefanya kazi kubwa sana nchini katika kujenga na kuinua Uislamu. Lakini tu si kazi ya kuinua Uislamu, taasisi hii inaiunga mkono serikali yetu ya awamu ya tano sana kwa kuhudumia jamii kwa kuwachimbia visima vya maji. Lakini pia taasisi hii imeshiriki sana kwenye matukio na majanga mbalimbali yanayojitokeza maeneo mbalimbali kama vile mafuriko, matetemeko, kwa kutoa misaada mbalimbali. Leo nimefarijika tena kuwakuta hapa Korogwe, na najua pia nimewahi kuwakuta huko mikoa ya kusini.
Wakiendelea kuwatumikia Watanzania, wakiwatumikia wenye mahitaji na kuondoa kwenye dhiki ya maji ambayo pia serikali nasi tunahangaikia jambo hilo. Leo naomba nikiri kwamba taasisi kweli imedhamiria kutuunga mkono. Asante sana.
Hongereni Firdausi, mwajifanyia mazuri yaso na kiasi, twawaombea na sisi kwa Mola mkwasi, yote kukiandalia janna Firdausi.
Mwajifanyia mazuri tunawasifia.